Ni jambo ambalo liko hapa nchini yetu Kenya. Na Zubeida, kwa kweli mafuta hatujakosa kwa sababu hakuna mafuta nchini Kenya. Tuko na mafuta ya kutosha nchini Kenya, lakini yale mafuta hayajaweza kutolewa kwa mabomba kwa sababu wale wanauza yale mafuta hawajaweza kulipwa hela zao na serikali. Unakumbuka ya kwamba kuna zile hela ambazo walizoahidiwa kulipwa wakati mafuta ilifaa kuongezeka bei, wakaambiwa msiongeze bei ndio wananchi wasiwe na wasiwasi, wasipige kelele sana. Na wakati ulifanyika vile, wakaambiwa hii pesa yenu tutaweza kuwapatia. Hawajaweza kupatiwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ndio maana wameshika mafuta yetu kwa mabomba, hawajaweza kuiachilia, na kwa sasa hivi tuko na shida kubwa sana, na ndio maana nikachelewa kwa sababu tulikuwa watu wamepanga laini, wamefunga njia, na tunatarajia kwamba ule msongamano utakuja kuisha na ile shida ya mafuta itakuja kuisha. Lakini ni jambo pia linatufanya sisi wananchi wa Kenya kuwa na hofu kubwa sana ya kwamba kama nchi tunaweza kufika hapa. Mtu asiweze kutumia kizingizio ile ya Ukraine na Russia. Kwa kweli hiyo tu itakuwa ni kizingizio ambao ni hafifu sana, haiwezi I mean, it cannot stand this point in time, kwa sababu tunajua ya kwamba kwa kweli pahali shida ilivyo ama iliko. Ningependa kusema ya kwamba umeuliza swali njema ya kwamba kama sisi watu wa mlima tutaweza kukaa vile rais aliweza kuahidi, na niseme ya kwamba hilo ni jambo moja ambalo limefanya Wakenya.